Sabri Zamil Almendhry.
Kusema kaunia ni mambo ambayo Allah ameyakadiria na ametaka yawe, lazima yawe sawa sawa ya kheri au ya shari. Ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria kwa matashi yake na lazima yawe. Ikiwa ni mambo ya ibadat, si lazima kila mtu awe mu'min. Hii inaitwa al-irada ash-shar'iyya, taeleza hapo. Lakini al-irada al-kauniyya ni matashi ambayo Allah ni makadirio ambayo Allah ameyakadiria lazima yawe sawa sawa katika mambo ambayo unayapenda, afya, uzima, utajiri, au katika mambo unayochukia, umaskini, ugonjwa, vifo na mengineyo, ajali. Allah tukinge na ajali mbalimbali. Haya Allah ameshakadiria kaunia. Na vile vile kufru, amekadiria kuwe na kufru, lazima iwepo kufru. Kwa nini? Ili kuwatahini waja wake. Na hapa lazima ieleweke jambo moja, lazima ieleweke jambo moja ambalo muhimu sana katika mlango wa qadar. Kuna tofauti ya shari iliyoumbwa, kuna tofauti ya shari iliyoumbwa, yani shari imeumbwa taban, kila shari imeumbwa, alaysa kadhalika? To kuna tofauti ya shari ambayo ni kiumbe kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, shari, halafu na kitendo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala cha kuumba shari, vitu viwili tofauti. Na kitendo cha Allah cha kuumba shari ni vitu viwili tofauti, usichanganye madawa. Tofauti yake ni hii ifuatayo: kuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala sio shari. Kuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala shari sio shari. Kuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala shari sio shari. Lakini ile shari ambayo Allah ameiumba ni shari kwetu sisi viumbe. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kule kuumba kwake ile shari sio shari. Tumeelewana? Mfano, wanaotengeneza bunduki, wanaotengeneza bunduki hivi, mtu ukipigwa wewe bunduki au ukipigwa risasi, ni kheri shari? Shari. Kwa hiyo wewe unaiona risasi ikikupiga ni shari, na ni kweli ni shari. Lakini je, yule aliyetengeneza ile bunduki na ile risasi, kule kutengeneza kwake bunduki na ile risasi ni shari kheri? Kheri. Mbona mmejitika chini ya mvungu? Hamjui ni kheri au shari? Hamjui ni kheri au ni shari? Kheri. Anatoa mfano mwingine, maana mmegoma. Sindano. Sindano ambayo unachomwa ukifika hospitali. Pale unapochomwa sindano pale ni kheri shari? Pale unaposikia maumivu pale, alafu daktari anavuta ile, anavuta dawa pale, unaonaje pale? Si inauma? Shari kheri? Shari bwana wewe, kuna maumivu yakawa kheri? Eti kheri. Wewe mtu unaumia unasema kheri. Shari ile. Unapoumia ni shari. Maumivu yote ni shari, sio kheri. Lakini kitendo cha mtengeneza sindano ni kheri shari? Kheri. Hapo sasa pamekaa. Ni kheri kwa nini? Kwa sababu mtengeneza sindano katengeneza sindano ili watu wapone. Ili watu wapone. Kwa hiyo kinachoangaliwa ni yale makusudio. Makusudio yake ni mazuri. Ile sindano inatumiwa kwa ajili ya kuchoma watu sindano, kuingiza dawa ndani kwenye mishipa, kwenye nini, mtu anapona. Kwa hiyo Na ile sindano wakati unachomwa wewe, unaposikia maumivu ni shari, lakini wakati huo ni nini? Ni kheri kwako. Sasa hizi shari ambazo Allah ameziumba ziko za aina mbili. Kuna sharu mahal, kuna shari moja kwa moja ambayo haina kheri. Halafu kuna shari ambayo ndani yake ina kheri. Halafu kuna shari ambayo ndani yake ina kheri. Na hizi shari mahal, hizi shari ambazo moja kwa moja ni shari, ni shari moja kwa moja, lakini zina makusudio ya kupatikana kheri. Nitatoa mfano. Ibilisi ni shari moja kwa moja au ni shari na kheri? Hamjui. Ibilisi ni shari moja kwa moja au ni shari na kheri? Sharu mahal, shari moja kwa moja Ibilisi. Alaysa kadhalika? Lakini je, Ibilisi anapelekea kwenye kheri, kupatikana kheri sehemu fulani au hapelekei? Anapelekea kupatikana nini? Ibilisi anapelekea kupatikana wacha Mungu, Sheikh, kupatikana masalafi, kupatikana waswaliji, kupatikana wafungaji. Ibilisi aliahidi kuwapoteza kina nani? Aliahidi kuwapoteza wale watakaomtii, kisha akasema illa ibadak minhum mukhlasin. Kwa hiyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wacha Mungu, wao watamwepuka Ibilisi, watapambana kumwepuka Ibilisi. Kwa hiyo kuja kwako hapa wewe umepambana kumwepuka Ibilisi. Kuja kwako hapa umepambana kumwepuka Ibilisi. Kuswali kwako alfajiri umepambana kumwepuka Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ameletwa kwa ajili ya kuwafanyia waja mtihani ambao atakayefaulu anakuwa katika ahli aljanna, atakayefaulu, atakayefeli anakuwa katika ahli nar. Ni kama vile kufuru. Kufuru ni sharrun mahd, lakini natija yake inapelekea kupatikana yeshi waumini, inapelekea kupatikana waumini ambao watakuwa watu wa peponi, halafu watakubaki katika kufuru wanakuwa watu wa motoni. Tumeelewana? Eh, naam. Kwa hiyo kuumbwa hawa kwa kina Firauni, si kina nani, na wakawa makufar, ni ibtilai almu'minin, ili kuwapa mtihani waumini ambao wataepukana na hawa. Kwa hiyo kule kuna faida ya kunyanyua daraja za waumini. Kila ambavyo unaepuka vishawishi vya shaitani ndivyo ambavyo daraja yako inapanda. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba pepo na moto, lazima kupatikane watu wa pepo na watu wa moto. Nyenzo, njia za kupatikana zitapatikana vipi? Kwa mfano, wewe umeandaa zawadi, umeandaa zawadi zako, unataka wapatikane washindi, namba 1, namba 2, namba 3, wapate zile zawadi. Lazima utunge maswali, mtihani wa kuuliza wale, ili apatikane ambaye atafaulu atapata zile zawadi, na ambaye atafeli atazomewa, ataandikiwa zero masikio. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo Allah ameweka pepo na moto ili kuwapata washindi, na ndio maana anasema Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ameumba mauti na uhai ili aweze kuwapima, kuwatahini, kujua nani ambaye ana matendo mazuri zaidi. Utajuaje hilo? Kuna watu, kuna vitu lazima viumbwe, kuna vitu. Kwa hiyo kaumbwa ibilisi, kaumbwa kufuru, kaumbwa nini, ndio nyenzo za kutahini hizi, ndio nyenzo. Kama unavyoweka maswali kule, kuna maswali
Atahukumu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mfupi sana unaokadiriwa muda wa qaila. Sasa hata tukitafsiri kwamba nisfu nahar, nusu ya mchana, Lakini nusu ya mchana nakusudia hivyo muda wa kailula, muda mfupi, kwamba huo ndio muda ambao Allah atawahukumu waja, sio kwamba ndani ya miaka 50,000 anahukumu, la, muda mfupi tu, kama tunavyojua kwamba adila mbalimbali kwamba watu watasimama muda mrefu siku ya Kiyama, watu watasimama muda mrefu, kisha wataenda kuomba shafaa ya kuhukumiwa. Watawafuata mitume, watamfuata Adam, Adam atampasia Nuh alayhi salam, Adam atampasia nani? Ibrahim alayhi salam, Ibrahim atampasia Musa, Musa atampasia Isa, Isa atampasia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja anatoa udhur, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema ana laha, ana laha. Ataenda kuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruhusu ombe shafaa, na amuombee shafaa yule ambaye atamuidhinisha. Na ndio maana shafaa kwa ahlu sunna inaombwa kwa Allah, sio kwa mtume. Hata hiyo shafaa ya kuomba shafaa upate shafaa siku ya kiyama ya Allah, huiombi kwa mtume, unaiomba kwa Allah. Unasema mfano, Allahumma shafi'i fiya nabiyaka, Allahumma shafi'i fiya nabiyaka, e Allah, mjalie nabii wako aniombee shafaa kwako, yani mpe taufiki au mjalie aniombee shafaa kwako. Ile shafaa unaiomba kwa Allah ili ampe shafaa, ampe ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam amuombee shafaa. Siku ya kiyama itakuwa sawa na miaka 50,000 ya duniani. Sallallahu alaihi wal afia. Sawa na miaka 50,000 ya duniani. Hii miladi sasa hivi miaka mingapi? Ha? Mingapi? 2000. Wewe sasa hivi unavyoambiwa zama za Isa, kumbe tuko miaka 2000 tu. Zama za Isa tuko miaka 2000 tu. Afu unaona mbali. Sasa siku ya kiyama muda wake ni sawa sawa na miaka 50,000 ambayo sasa hivi sisi robo ya robo hatujafika mwaka 2000. Hivi tunafikiria kweli sisi au tupo tupo tu? Hizi aya tunazisoma tu hatuzizingatii au? Sallallahu salama wa afia. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, ay muddatu hadha al-yawm tusawi 50,000 sana. Muda wa siku hii unalingana na miaka 50,000. Law kana ghayru Allah al-hakim baina khalqihi lakinahu Allah yali al-hukma bainahum bi'adlihi, yali al-hukma bainahum bi'adlihi bimiqdari al-qa'ilati fi ad-dunya wa huwa asra'u al-hasibin. Lazima iungane na hapa. Angekuwa anayewahukumu baina khalqihi, atakayewahukumu waja siku ya kiyama si Allah, basi asingeweza wahukumu ndani ya hiyo miaka 50,000 ya duniani, na hata kama ingezidishwa, asingeweza kuwahukumu katika muda huo. Lakinahu Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye yali alhukma bainahum bi'adlihi, yeye mwenyewe ndio atatawala kuwahukumu kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye atachukua muda gani? Je, hiyo miaka 50,000? La, yeye hachukui hiyo miaka 50,000. Hiyo miaka 50,000 na vitu vingine hapo, kusimama kwanza muda mrefu, kisha watu wanaenda kuomba shafaa lilfasli bainahum. Yeye atahukumu Allah subhanahu wa ta'ala waja watu wote walio katika mawqif bimiqdari alqailati fi dunya, kwa muda wa qaila, muda wa qailula wa duniani, muda ule ambao watu wanachukua qailula wa duniani, au kama alivyotafsiri hapa, yahkum baina alibadi fi waqti aqall min alqaila, katika wakati ambao ni mdogo kuliko qaila. Qaila wasema nisfu nahar, nusu ya mchana, na qila qaila kwa maana muda wa qailula ambao inakuwa ghaliban nusu saa, ghaliban. Qailula ni muda ambao Waarabu wanalala kabla ya dhuhuri. Qailula asili yake ni kabla ya dhuhuri, Sio baada ya dhuhuri. Huku Zanzibar kuna kailula, Mombasa ipo, miji ya Kiarabu ipo kailula, lakini sasa hivi imegeuzwa kailula tunafanya baada ya dhuhuri mchana. Kwa hiyo zaka uwezo ni mmoja na uwezo wa mali, halafu mali hiyo ikawa na masharti ya kutoa zaka. Haji uwezo ni aina mbili, uwezo wa mali na uwezo wa mwili. Uwezo wa mali na uwezo wa mwili. Na ndio maana ni vizuri mtu akiwa na uwezo kijana aende haji mapema, sisubiri ukiwa mzee. Nasubiri niwe mzee ili nikienda haji nikirudi nisifanye dhambi tena. Nani kakwambia maana ya hija ili ukirudi usifanye dhambi tena ni nani? Yaani wewe ukienda haji kwa ukirudi unageuka malaika au? Mawazo ya ajabu kabisa. Eti sasa mbona unaenda haji mapema? Sasa ukirudi tena mbona utafanya dhambi? Aya. Kwa hiyo ukienda haji ukirudi unaingia katika wale la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Nani kasema? Nenda haji bwana, kafanya, acha mawazo ya ajabu ajabu hayo. Nenda haji kafanya hija. Hija ni wajib, ni faradh kama faradhi zingine. Sawa sawa, umerudi umefanya madhambi mengine au hujafanya, lakini hija ni wajibu kwako. Wazazi wako shekhe ni wazazi wako. Wazazi wako ni wazazi wako. Kuhusu washirikina, wazazi wako wakiwa washirikina, Allah amesemaje? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa atakulazimisha kunishirikisha usiwatii, lakini ishi nao kwa dunia kwa wema. Kwa hiyo wazazi wawili ni wazazi wawili, endelea kuwafanyia wema huku ukiwalingania, yani kama ni watu wa bid'a, maana ndio swali. Endelea kuwafanyia wema na kuwalingania katika sunna.
Baadhi ya siku ila ni mganga, wakati mwingine tumeshapanga safu ndo anapita mbele yeye, nifanyeje?
Mganga kwa maana apiga ramli, kama anapiga ramli haifai kuswali nyuma yake. Piga ramli, anaroga, mchawi, mwanga, haifai kuswali nyuma yake, mushrik kwa ujumla. Naam. Ufanyeje? Toka mtu akaswali nyumba, sio utoke uanzishe jamaa ya pili, kuswali kwako huko. Sema tunaomba nasaha zako kwa masalafi washabiki. Washabiki wa mpira au wa nini? Jamani, washabiki wa nini? Haikusema wa mpira. Mashabiki wa dawa. Vipi? Hakuna mshabiki wa dawa bwana. Hakuna mshabiki wa dawa. Hili swali limekosewa. Hili swali limekosewa. Hakuna salafi mshabiki wa dawa. Niambie ni mshabiki wa mpira? Tunaomba nasaha zako kwa masalafi mashabiki wasiohudhuria masomo, lakini kikubwa wanajishughulisha mno na kufuatilia habari za mitandao kama Instagram, TikTok. Pia wanafuatilia wasanii kwa karibu sana na kushabikia mipira. Na kushabikia mipira, na pia wanasengenya sana. Hii lugha kwamba salafi shabiki hii sio sawa, japokuwa hii lugha inatumika, hii lugha inatumika, tunaitumia, lakini sio sawa. Hakuna salafi shabiki. Salafi ni salafi, hakuna salafi shabiki bwana. Salafi ni salafi. Lakini unaweza ukasema hivi, ni ipi nasaha zako, ni zipi nasaha zako kwa salafi ambaye ana mikhalafa kadha na kadha, ambaye ana makosa kadha na kadha, basi. Lakini kusema mshabiki, mshabiki vipi sasa? Mshabiki salafi yani anashabikia usalafi oya oya, au salafi anaushabikia vipi? Maadamu mtu ni salafi anaamini katika akida salafia, basi huyo salafi, useme shabiki au sio kwa shabiki. Ama kutosoma, mfano hasomi, kutosoma maana yake huyu ni ami. Sasa huyu ni nani? Ni ami. Wako masalafi maawam, Sheikh, Wako masalafi maawam, sio masalafi wote ni maulama, intabi. Wako masalafi maawam ambao hawawezi kusoma. Hatusemi kwamba wasisome, lakini hawawezi kusoma mpaka wakawa mashekhe. Kusoma kuko kwa aina mbili. Kuna kusoma elimu ya lazima ambayo unaitekeleza katika ibada zako, kama kuswali, lazima uswali, lazima ujue jinsi ya kuswali. Kwa hiyo uisome swala, hata kwa kitabu vya Kiswahili lazima uisome swala, inaswaliwa vipi, kufunga unafunga vipi, lazima usome. Hiyo inaitwa elimu ya lazima, na hiyo ndio talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, ndio maana yake hiyo. Kusoma, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislam, hiyo ndio maana yake. Ama kusoma kila mmoja kuwa shekhe, asome vitabu vingi, afanye nini, hii sio wajibu kwa kila mtu, sio faradhu aini. Hii ni faradhu kifaya, hii ni faradhun kifaiyun, ni faradhi kifaya ambao wakifanya baadhi wanatosha. Kama wote sisi ndio hatutosoma, kama sote hatutopatikana watakaosomea ushehe na kuandika vitabu na hapo sote tutapata dhambi. Lakini kama kuna baadhi wanasomea dini, wanachimbua, wanawe mashehe, na baadhi wanasoma tu ile ya kawaida kujua swala na nini, kisha wakafanya mambo mengine kwa ajili ya kufidisha umma, hiyo ipo. Ya ipo shekhe. Kuna wengine watakuwa madokta, kuna wengine watakuwa mainjinia, kuna wengine watakuwa wote masalafi. Sasa usiwaite mashabiki shekhe. Masalafi, salafi dokta, salafi injinia, ha? Salafi wana mifugo, salafi kadha. Sasa huyu si hawezi kumpata darasani anasoma na kuja darasani mpaka mpaka ana mambo mengine anafanya kule. Salafi fanya biashara za kawaida, kwa sababu lazima wengine watafute pesa, lazima wengine watafute kadha, wengine wasome, lazima jamii iko hivyo yani. Hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wote maulama, masahaba tabi hawakuwa wote maulama, na wenye ilmu hawakulingana pia. Wasiohudhuria masomo, lakini kikubwa wanajishughulisha mno na kufuatilia habari za mitandao kama Instagram, TikTok. Yani wanafuatilia habari za mtandao vipi? Yani mfano durusu au habari za masalafi au wanafuatilia fitna. Kama fitna no. Kuna baadhi ya watu ndio katika ndugu zetu masalafi, wao kazi yao kufuatilia fitna. Kuna jambo gani? Yani saa zote yuko hivi, macho juu juu. Huu ni mkhalafa sasa. Tuseme huu mshabiki, huu ni mkhalafa. Lakini kama anafuatilia mtandao kwa maana kusikiza durus, kusoma fawaidi za salafi, wamesema nini, tarjama kitu fulani au kadha, lakini ana mambo mengine anamshughulisha, ni mhandisi akawa anasoma, jaiz, ish mushkila. Si ndio maana tunaanzisha magrupu, mitandao, akaunti za mitandaoni kueneza dini na kueneza fawaidi, si ndio hizo? Si ndio maana yake? Sasa tafuatilia nani? Lakini kama maana yake mtu atafuatilia vitu vya ajabu ajabu, no. Kuna wengine wanadhani ule usalafi ni kule kujua zile fitna, yani kila anapojua fitna ndio usalafi huyo. Na kuna wengine wanadhani usalafi ni radi, yani bila rududi, kukiwa kumepoa, watu wanasomeshana akida, dawa imepoa. Eti ili dawa hiyo imechangamka, kuwe na rududi, kachapwa, ndio wanajisikia sasa mimi salafi. Umesikia kinondo wewe bwana wewe, nani kakwambia wewe ndio usalafi? Naam, rududi ni katika dini, ni katika dawa, rududi za kiilmu zenye heshima ikiwa kweli ni rududi haqqan kwa muda wake, kwa wanaostahiki, naam. Lakini sio shughuli unashaghili rudud, asubuhi rudud, jioni rudud, usiku rudud. Sheikh, kuna ilmu Sheikh, soma. Wanakuambia dozi na dozi na natoa dozi, kwambia kila wiki lazima nitoe dozi. Alikwambia kuna dozi nani kwa dawa sasa? Hakuna dozi bwana. Hapa kuna dawa, kuna kulingania watu, mtu kakosea anarekebishwa, hakadha, wala hakuna dozi. Kwa hiyo intabihu, intabihu. Anasema wanafuatilia wasanii kwa karibu sana. Huu mukhalafa sasa. Kufuatilia wasanii manake utasoma miziki, utaangalia miziki, utaangalia haram na wake hawajajistiri, majuz.
Fuatilia durus, fuatilia maulama. Hii ni mkhalafa, tuseme kwamba eti salafi oya oya, wanashabikia mipira na pia wanasengenya sana. Haya mambo ya kunasihiana. Mambo ya mikhalafa katika jamii ni mengi. Mambo ya mikhalafa katika jamii ni, ukiona mwenzako amefanya huu mukhalafa unamnasihi fulani, bwana najua bwana kadha na kadha, kusengenya, unamnasihi. Na hawala haifai kumnasihi mbele za watu katika mikhalafa ambayo mtu ameifanya yake yeye mwenyewe binafsi, kama mfano kusengenya. Umeona fulani kasengenya, sio unaenda katika mimbar, ayuhal mu'minun, maudhui yetu leo hii radi kwa aliyemsengenya fulani, alafu mwenyewe hapo msikitini, kama ambavyo jana nilikaa sehemu fulani, kuna mwenzetu yuko humu humu alimsengenya mwenzake. Hadha la yajuz sheikh, haifai. Na ndio maana Ibn Rajab akaandika alfarqu baina an-nasihati wat-ta'yir, tofauti kati ya nasaha na kuaibisha. Haifai, huku ni kuaibisha. Nasaha unampa mtu bainahu wa bainahu. Ama raddi ilmi, masala ya dini ambayo mtu kayaeneza kwa makosa ya dini, haya ndio ambayo unaweza ukamradi mtu kwa ilmu na adabu na hujja na burhan. Ama mtu amekosea jambo binafsi, amefanya jambo fulani la haramu, la, unamnasihi kwa kumstiri,